Ninaitwa Mchungaji Musa Nzumbi, katibu mkuu wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, na niko hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Donge, ikiwa ni mwisho wa mikutano ya makambi ya wiki nzima ambayo ilikuwa ikiongozwa na Mchungaji Alan Kolali, katibu wetu mkuu wa kanisa la Waadventista wa Sabato divisheni ya Afrika Mashariki na Kati. Mkutano huu ulikuwa na neno kuu linalosema Mungu anaongoza, na tulikuwa tumejengwa katika kitabu cha Mwanzo kuanzia ile sura ya 39 mpaka sura ya 50. Mkutano huu umewatia moyo watu na kusema Mungu hakika anaongoza. Yako mambo yanayotokea katika maisha tunaona kwamba yanatuangusha ndani ya mashimo marefu kama ilivyokuwa kwa Yusufu, lakini hakika Mungu alikuwa anaongoza.
Halo, halo, halo. Wajumbe wote wa kamati ya makao tu mara moja, kwaya tuendelee.
Mkutano huu kwa 90% umefanikiwa vizuri. Moja, kumekuwa na mwitikio mzuri wa washiriki katika mitaa yote mitatu. Tulikuwa na mtaa wa Kana, mtaa wa Makorora na mtaa wa Mabawa. Kwa hiyo mkutano huu umekuwa mkutano wenye mafanikio makubwa. Mahudhurio yalikuwa mazuri, walikuwepo watu wengi wanaokuja kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini pia tulikuwa na kwaya zaidi ya makanisa 10 yalikuwa na kwaya zinazohudhuria na zilizokuwa zinaimba, na tulikuwa na mafundisho ya washa wazazi, vijana pamoja na watoto. Kwa 90% mkutano umekuwa wenye mafanikio makubwa. Pamekuwa na mwitikio chanya kwa kila aliyesikiliza. Changamoto hazikosekani, changamoto chache zilikuwepo, ikiwa ni pamoja na ratiba ambayo ilikuja ghafla ya makambi haya wiki mbili kabla. Lakini tunashukuru kwamba vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, lakini matangazo mbalimbali yalipotolewa kwa wakati, watu waliitikia vizuri. Kwa hiyo tunashukuru kwamba umekuwa mkutano wenye mafanikio makubwa. Kwa sasa katika conference yetu iko mikutano inayoendelea mingine mingi ya makambi. Tuna makambi ambayo yanaendelea. Tuna mambo mawili, tuna mikutano miwili mikubwa. Moja, tuna mkutano kama huu wa makambi utakaofanyika kule Mamba Miamba kuanzia tarehe 21 kwenda mpaka siku ya Sabato, utakaoongozwa na Mchungaji Godwin Lekundayo, mwenyekiti wa Union yetu ya Kaskazini mwa Tanzania. Lakini pia tutakuwa na mkutano mwingine mkubwa utakaofanyika Sabato ya tarehe 29 katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kana, ambapo tutakuwa na huduma ya kuweka mikono wachungaji wawili, Mchungaji Daniel Gitianga na Mchungaji Jackson Mdii. Huduma hiyo itafanywa na mwenyekiti wa Union yetu ya Kaskazini mwa Tanzania, Mchungaji Lekundayo. Huo ni mmoja ya mikutano mikubwa ambayo tunaitegemea kuwepo katika mwezi wa 9. Wito tunaotoa ni kwamba mikutano hii ya makambi ni moja ya mikutano inayotusaidia kutupa chaji ya kiroho. Mara baada ya kutembea kwa muda wa mwaka mzima, waumini wanaweza wakafika wakatiwa moyo kwa nyimbo, kwa hotuba, lakini pia kwa kumtolea Mungu sadaka. Kwa hiyo nitoe wito kwamba yeyote anayeona Mungu amembariki kwa mwaka unaoishia sasa, ni vema akamshukuru kwa kumtolea sadaka ya kambi, sadaka ya shukrani kwa namna Mungu alivyotulinda. Yako mambo mengi Mungu ametulinda dhidi ya ajali, dhidi ya magonjwa, dhidi ya hatari mbalimbali. Ni vema tumshukuru kwa kumtolea sadaka ya makambi.
Ukiona mzungumzaji, Bwana apewe sifa, nikisaidiwa kwa karibu sana na ndugu Mchungu kutoka kanisa la Mbuni.
Kwa majina anaitwa Mchungaji Hudson Mgumi, ni mchungaji wa mtaa wa Makorora wenye makanisa ya Sahare, Makorora pamoja na Donge.
Karibu wachukue.
Makambi ni mojawapo ya sikukuu muhimu sana kwa kanisa la Waadventista wa Sabato.
Wapendwa, Mungu amekuwa ni mwema, na kwa sababu hiyo tunamaliza kambi letu kwa ushindi mkubwa.
Lakini mwaka huu tumekuwa na makambi ya pekee sana ya kihistoria.
Ninafahamu washiriki wengi wamefanya kila linalowezekana. Mungu awabariki sana.
Kuna sababu nyingi za kuifanya yawe ya pekee na kihistoria.
Kama tusingepata ushirikiano mkubwa kutoka kwa viongozi wa makanisa pamoja na washiriki wetu, ninaamini kambi lisingekuwa zuri.
Mojawapo ni kambi ambalo limeunganisha mitaa mitatu, yaani mtaa wa Kana, mtaa wa Makorora pamoja na mtaa wa Mabawa, na jumla yake tuna makanisa 10.
Lakini kwa sababu mlijitolea, ninaamini pale ambapo pamepungua, Mungu wetu wa mbinguni atapajazia, na tumwombe Mungu atuongoze na kutupigania, na kama ni mapenzi yake akatupatie kambi jingine tena la mwaka 2019.
Huu umeufanya kambi hili liwe la pekee zaidi tunaposhikamana na kuunganika pamoja mitaa kwa nguvu moja na kwa umoja, hatimaye kufanikisha makambi kama ilivyofanikiwa leo.
Mimi kwa majina yangu mawili ni William Kea.
2018.
Tuliketi tukajisikia ya kwamba sasa kweli Mungu anaongoza, maana
Hotuba na baada ya chakula tulipeleka airport.
Yaliyofanyika yalikuwa ni makubwa na ya ajabu ambayo yalimuinua Kristo.
Na nichukue fursa hii kumshukuru sana mshiriki wetu anaitwa Leuze, connection ya kwenda Nairobi.
Tunasema Mungu atubariki, tuwe na kambi lingine la mwaka 2019.
Mchungaji amewashukuru sana sana,
Asante.
Mimi ni Lina Emmanuel Besha, ni mshiriki wa kanisa la Mabawa.
awazidishie milele na hata milele, na ninawakaribisha tena wakati mwingine kwa mikutano mingine.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kambi la mwaka huu. Kilichonifurahisha hapa ni pamoja na nyimbo zilizoimbwa na pamoja mahubiri ya wachungaji ambao wametupatia.
Sogea mpaka hapa karibu. Sogea mpaka hapa karibu na maiki tunapokwenda kufanya ombi. Na hao walioko huku tunaweza tukasogea tu hapa karibu mkutano ili tuweze kufanya ombi hilo la mwisho.
Tumesoma sana kitabu cha Mwanzo, tumeona jinsi ambavyo Mungu amemuongoza Yusufu katika maisha yake.
Na wimbo huu tuimbe kwa furaha kabisa tunapoagana.
Basi Mungu atupatie nafasi na sisi kujiandaa na kuwa kama Yusufu, ili na sisi tuwavute watu wengine na kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Wale wengine hawajasogea, tuendelee tu kusogea. Sogea tu mpaka hapa karibu ili tuendelee kubarikiwa kwa pamoja.
Kwa jina naitwa Paulina Edson Charles Kimbute, nasali katika kanisa la Mabawa chini ya mtaa wa Mabawa. Kitu ambacho nimekifurahia katika kambi hili ni kwaya zetu jinsi zilivyokuwa zinahudumu. Hakuna kwaya ambayo tutasema kwamba haijajiandaa. Kwaya zote zilikuwa ziko vizuri na nyimbo zilikuwa ni za kuvutia mno. Na pia nimependelea kwaya moja ambayo ilikuwa imeimba kisa cha Yusufu kama ambavyo mhutubu wetu alivyokuwa anaelezea. Kwa kweli kwaya zote zilikuwa vizuri na Mungu aendelee kutubariki kwaya zote ili tukaweze kumwimbia hata tutakapoingia katika ufalme wa mbinguni.
Tayari kushirikiana na wazazi hawa kuwalea hawa watoto.
Mtazamaji, kwa ujumla hayo ndio umeweza kuyapata kutoka hapa katika viwanja hivi vya kanisa hili la Waadventista wa Sabato Donge, ni hapa jijini Tanga, ambapo mkutano wa makambi umekuwa ukifanyika hapa ukihusisha mitaa mitatu ambayo ni Mabawa, Makorora pamoja na Kana.
Naomba hao washiriki wanyoshe mikono juu kabisa. Mungu awabariki sana. Basi tutaita wazee wa kanisa na wachungaji walioko hapa waje tuweze kuomba kwa ajili ya watoto hawa. Mimi mnipatie sasa ambaye halii sana.
Mchungaji Alan Korali kutoka katika division ya Afrika Mashariki na Kati kule Nairobi amekuwepo akiendesha mahubiri haya katika eneo hili la kanisa la Waadventista wa Sabato Donge tangu tarehe 24 hadi hii leo tarehe 1 ambapo ndipo mkutano huu unahitimishwa.
Ambaye halii sana. Basi ombi hili ni kwa ajili ya wazazi hawa huko tuliko, ili tuweze tuombe.
Lakini pia mchungaji Daudi Maduhu Makoye amekuwepo hapa pia akifundisha masomo ya uongozi.
Mtakatifu Mungu wetu, naomba uwasamehe makosa yao wazazi hawa, baba na mama, kama kuna mahali walijikwaa, kama kuna mambo ambayo hayajanyoka, tunawaweka mkononi mwako ukawapokee, wasamehe.
Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja hivi vya kanisa la Waadventista wa Sabato Donge, ni hapa jijini Tanga. Mimi naitwa Abel Sebastian Kinyongo, Darubini Makini, Hope Channel, Tanzania.